Ya maji katika shule ya upili ya wasichana ya Moi Isinya imekwisha baada ya mfumo wa maji kukarabatiwa kikamilifu. Kazi hii iliyofanywa na klabu ya Rotary Thika Road imehusisha ujenzi wa mnara wa maji na kuweka mabomba mapya ya kisasa. Mitambo ya zamani tangu miaka ya 70 ilikuwa ikivuja na kuharibu mipango ya usafi shuleni. Sasa zaidi ya wanafunzi 1700 watapata maji ya kutosha huku wakipewa mafunzo maalum ya kutunza mazingira na afya zao kwa ujumla.
A school that has 1,700 learners, and for the longest time they have been experiencing water loss. So this project is an area of focus under the water, sanitation and hygiene, and we have come here to ensure that the learners of this school have a conducive learning environment. Water remains to be a very critical element when it comes to learning. It improves the lives and the hygiene of these young learners.
I think water is underestimated. The small problem that we have solved will solve major, major issues. The school is enjoying now the better bit of it, and we hope that there can be even more benefit from the water that is being distributed from here.
Right now, there is no water wastage. Right now, we have enough water in the dormitories, in the kitchen. Right now, other fresh vegetables for the use in the school. And this project will go a long way to stabilize the smooth running of the school, and we are very, very happy.
Tuangazie mengine. Shughuli